Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba tetesi za Tanashadonna Oketch kutoka na Alikiba zinazidi kushika kasi, ambapo inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch ni kwamba ameamua kufanya hivyo ili kuweza kulipiza kisasi kwa Diamond. Yaani ni kwamba anafanya haya yote kwa ajili tu ya kuweza kulipiza kisasi kwa Simba. Sasa story kamili iko hivi. Ni kwamba mwanadada kutokea pale 254 nchini Kenya, Tanashadonna Oketch, kuna story ambayo waliweza kuiweka huko Instagram. Kuna timu moja hivi, timu Zari, wakasema kwamba inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch anatoka kimya kimya na Alikiba ili mradi mkono uende kinywani. Yani anafanya haya yote kutoka na Alikiba ili mkono uende kinywani. Sasa basi ni kwamba haya yote anayafanya kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi kwa jinsi ambavyo anaona yeye kwamba Diamond ni kama alichokuwa anakifanya sio kizuri, kwa sababu ni kwamba Diamond ni kwamba ameonekana yuko bize na watu wengine mfano Zari, lakini pia inasemekana kwamba Diamond yuko bize na mtangazaji, nazungumzia kutokea pale Wasafi Media, nazungumzia Alia. Lakini pia ukiachana mbali na hivyo ni kwamba Diamond ana uhusiano mwingine bwana na jamaa mmoja hivi, ana uhusiano na mwanadada kutokea pale Rwanda, kumradhi. Huyu dada ni Miss, inasemekana kwamba ni Miss pale Uganda, ambapo nao pia waliweza kumposti Team Zari na kuanza kujifikiria kwamba huyu ni nani, huyu ni nani ambaye anatoka na Diamond. Sasa wengine wakasema kwamba inawezekana kwamba huyu ni mwanamke kutoka pale Rwanda. Sasa inawezekana pia Diamond ana uhusiano naye. Sasa haya yote anafanya Tanasha kwa ajili tu ya kuweza kumliza Simba, kwa sababu Simba azuna kwamba kwa sasa hivi inavyosemekana kwamba kuna kampeni ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kumrudisha Tanashadonna Oketch kule TZ 254 255 kwa ajili tu ya kuweza kurudia na Simba, kwa sababu inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch ni kwamba anatoka kimya kimya na Alikiba, lakini hiyo yote wameamua sasa kuweza kuweka hadharani kwa sababu wanaona kabisa kwamba Tanashadonna Oketch anafanya hayo yote kwa ajili tu ya kuweza kuona ni jinsi gani ya kuweza kulipiza kisasi kwa baby wake wa zamani Diamond Platnumz. Naona mambo yalivyo magumu. Sasa basi ni kwamba baada ya kuposti picha hiyo akasema bora mkono uende kinywani. Ngoma ambayo waliifanya kati ya Alikiba pamoja na Tanashadonna Oketch waliweza kufanya kwa sababu inasemekana kwamba walifanya ngoma ile na alitumika kama video vixen Tanashadonna Oketch, na alitumika kama video vixen. Sasa baada ya hapo ikasemekana kwamba kumbe bwana muda mrefu sana ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kwamba anatoka kimahusiano na Alikiba. Sasa Alikiba sasa hivi ni mkali katika ngoma mpya ya Songi Songi, ambapo inasemekana kwamba nyimbo hiyo ya Songi Songi ndiyo imeweza kufanya vizuri sana, na pia hata jinsi ya uimbaji tunaona naye pia Diamond ni kwamba ameonekana naye pia kuimba, kitu ambacho kinamfanya kuonekana naye pia ni mtu ambaye kwa kweli mziki kama umemshinda, kwa mujibu wa mashabiki mbalimbali ambao kiukweli wameonekana kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumponda Diamond. Lakini pia kwa mashabiki wa Tanashadonna Oketch wanasema hiyo ni fair, it's okay, kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Diamond ni kama ameamua kumtupa Tanashadonna Oketch na kuweza kutoka na warembo wengine. Lakini sasa shida ikaja vipi? Ni kwamba Mama Dangote akagundua kabisa kwamba sawa, unaweza kumwacha Tanashadonna Oketch, lakini kumbuka kuna damu yako ambayo ni NJ au Tom Kaka, wanapenda kumuita hivyo Tom Kaka, kwa sababu inasemekana kwamba Tom Kaka na Steve Junior ndio kitu ambacho kinawapa stress ni jinsi gani ya kuweza kumrudisha tena Tanasha Donna Oketch mjengoni. Na pia inasemekana kwamba Tom Kaka yuko mbioni kwenda Ulaya. Sasa bado haijawekwa wazi, lakini ni tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana, na kwa sababu the way ambavyo Tanasha ameamua kufanya ni kuweza kuwapa tu stress na kuweza kufanya vitu ambavyo kiukweli wao team WCB na pamoja na familia nzima waweze kujiuliza mara mbili mbili. Lakini sasa hivi tunaona anaenda kupiga kwenye mshono. Kwa kama ujuavyo ni kwamba zaidi ya miaka 10 Diamond pamoja na Alikiba hawapo katika maelewano mazuri, lakini pia tunaona Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch ni wapenzi na pia ni wazazi. Sasa ni kwamba kitendo cha Tanasha kuweza kutoka kimahusiano na hasimu wa miaka mingi wa Diamond Platnumz Alikiba ni kitu ambacho kinatafsiriwa kabisa kwamba anataka kuonyesha umwamba kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Yaani yeye sio mtu wa kawaida na anataka kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuonyesha kabisa kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa na Diamond akaweza kukaa chini na kujiuliza maswali kwamba inakuwaje mambo haya yanatokea. Lakini bado haijaweka wazi, inasemekana hivyo kwa sababu kama hujavyoambia bwana, umekuwa na maneno mengi sana, lakini inavyoonekana kabisa katika ile picha ambayo nilikuwekea jana na ukaona kabisa Simba anashtuka ni kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kumuonyesha Diamond kwamba anaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikamuumiza, kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba yeye ana demand kupata matumizi ya mtoto kutoka kwa Simba, lakini kuhusiana na issue nzima ya kuweza kutoka na Alikiba inaweza pia ikaleta sura nyingine mpya. Na kama unajua baada tu ya kuachana na Simba, Tanasha hatujaona akiwa na mtu mwingine kabisa. Hatujaona akiwa na mtu mwingine kabisa, na jinsi ambavyo yeye anaonekana ni kwamba ameonekana kuwa busy na mishe zake, lakini pia hajamtambulisha mpenzi wake. Sasa watu wanajiuliza, je, ni nani ambaye anatoka na Tanasha Donna Oketch? Ni nani? Na watu wanajiuliza maswali mengi sana, lakini ukweli ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye mwenyewe ameamua kufanya hii iwe ni siri kubwa sana, kuhakikisha kabisa kwamba anaugusa moyo wa Simba na pia kuonyesha kabisa kwamba anafanya kitu ambacho kitamuumiza roho, na ndio maana Diamond aliweza hata kugairi kwenda kule South Africa akihisi kabisa kwamba the way anavyozidi kwenda kwa Zari na huku mambo yanazidi kuharibika, mambo yakizidi kuharibika basi inawezekana ikawa ni fedhea, na fedhea hiyo inaweza ikamtafuna kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tetesi bado zinazidi kupamba moto kwenye mitandao ya kijamii. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako kwenye post, usisahau kusubscribe, share, like.